Basi Mama Maria anapoingia katika parokia yetu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Kanisa Kuu Tabora, tunazidi kumwomba. Tumesali hapo nje kabla hajaingia kanisani kuliombea taifa letu, lakini pia tunaziweka familia zetu mikononi mwake, atufikishie maombi yetu kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, tukiomba tujaliwe amani, tujaliwe amani ya kweli kutoka katika familia zetu, jumuiya zetu, parokia yetu na taifa letu kwa ujumla. Sasa anapofika kwetu, tumeambiwa kutafakari matendo ya furaha, ile tendo la tano. Yesu, Bikira Maria na Yusufu wanamkuta Yesu hekaluni. Tunaomba tujaliwe usafi wa moyo. Kumbe ni muombe Baba Kulwa atutafakarishe juu ya hilo fungu la furaha, tendo la matendo ya furaha, fungu hilo la tano. Karibu.
Sana kizazi tumsifu Yesu Kristo. Hilo tendo la tano huwa tunasali kwamba Maria na Yosefu, baba na mama, wanakwenda hekaluni, wanakuta mtoto Yesu amezama katika nyumba ya baba yake wa kiroho mbinguni, na amezama kwa sababu wazazi wamezoea kwenda naye kusali. Basi lakini wanapomwambia imekuwaje sasa unahangaika kutafuta siku hizo tatu kwa uchungu mkubwa, pengine umeumizwa au chochote kimekutokea. Yeye akawaambia, hamkufahamu kwamba imenipasa kuamua katika nyumba ya baba yangu? Basi Mama Bikira Maria maneno hayo yalimgusa sana, akayaweka moyoni, akaondoka kwa kuwatii, karudi nyumbani. Hiyo sura ya pili ya Luka inamalizia kusema kwamba Yesu aliporudi nyumbani aliendelea kuwasikiliza wazazi wake, akikua na kuongezeka katika kimo na hekima ya Mungu. Kama kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza watu wa nyakati hizi ni ule usikivu ambao msingi wake ni malezi. Bikira Maria amelea vizuri pamoja na Baba Mlishi Yosefu, matunda yake ametengeneza familia takatifu inayompendeza Mungu na wao wenyewe wanapendana. Tumuombe Mungu tunapoomba usafi, tujue kwamba usafi huo unapatikana katika kumtii Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anaposema tumtii, anataka vile vile tuwatii wale ambao wanamwakilisha hapa duniani. Wa kwanza kabisa mawakili wa Mungu ni wazazi wetu. Kwa hiyo malezi ambayo Mama Bikira Maria ametufundisha ni kuwakabidhi watoto wetu kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwapeleka kanisani, kwenda kusikiliza mafundisho ya Mungu, na huko watafundishwa vile vile kutupa heshima sisi ambao tunamwakilisha Mwenyezi Mungu hapa duniani na kutupenda na kusikiliza. Eneo hili tusipoangalia litatuumiza sana, sababu mwelekeo sasa hivi malezi ni ya kiakili tu. Tunasahau yale maeneo mengine. Mwanadamu analelewa kiakili, asome shule na nini, ajue na Kiingereza sawa, lakini vile vile anatakiwa alelewe katika fadhila za kiutu, Kuona huruma, kufurahi na watu, kulia na wanaolia, kucheka na wanaocheka, fadhila za kiutu tunasahau, tunang'ang'ania tu Kiingereza, English medium, kwa gharama yoyote ile, mtoto asome shule ya Kiingereza. Hapana, kuna maeneo mengine utu, lakini kuna maeneo mengine vile vile ya kiroho, kwamba baada ya taabu za hapa duniani roho yangu itaishi milele, Mungu ataubadia hata mwili wangu utakuwa kiroho. Eneo hilo malezi tumeshuka sana, limeonekana kama ni cha upuuzi, lakini eneo la lazima kabisa. Mwanadamu ni roho vile vile. Tuangalie katika malezi aliyozingatia Mama Bikira Maria: utu, hekima ya kidunia, hekima ya kimungu, maisha ya kiroho. Kuna mahali fulani kukuonyesha tunakoelekea kwamba ni kilio tukipuzia malezi. Kuna wazazi walipuzia kumlea kijana wao, akahangaikia tu elimu dunia, wanatafuta pesa, wanamsomesha mtoto wetu afaulu, apate kazi njema, aishi vizuri, na sisi tutafaidika. Walifanya hivyo na kweli mtoto akafanikiwa, akapata kazi njema sana, kaona mwanamke msomi mwenzake. Hao waliotegemea kupata faraja kutokana na jasho lao hilo waliishia kutukanwa Kiingereza. Kile Kiingereza walichokilipia kikawarudi, kikawa fimbo kuwatwanga, kwa sababu walipozeeka walienda kwa mtoto wao huyu. Walipofika huyo kijana na mke wake wakasema, wananuka, they are stinking. They are stinking, cannot tolerate. Kiingereza alichokilipia mamilioni sasa kinarudi kumdhalilisha. They are stinking, cannot tolerate. Yaani baba na mama wananuka, kijana na mke wake wanaona wananuka, hawawezi kukaa naye. Kwa hiyo waondoke, tutawalipa huko gharama zote walizohangaika kutusomesha. Wazazi wakaambiwa wapige mahesabu, gharama gani wametumia kuwafikisha walipofika hapa. Tunaenda kazini, tukirudi tukute mahesabu hapa, tuwalipe, nanuka kwa Kiingereza. Basi waliporudi wakakuta wazazi wamepiga mahesabu, akasema kwamba tuanze kwanza na utu na upendo tuliowapa kumpa mtoto wetu. Sisi tukisukumwa na utu tulivumilia hata alipochafua kitanda chetu, tulienda kufua kwa furaha bila kinyaa. Kwa anajisaidia kitandani huyu. Kwa hiyo sisi twende sasa tukafanya tendo hilo hilo alilofanya naye atufanyie, tuanze kulipana sasa. Kweli wazazi wale wawili wakaenda kuweka mizigo yao miwili kwenye kitanda cha baba na cha mama, tuanze kulipana. Waliporudi na Kiingereza chao, hey, it's even more stinking, it's worse. What's happening here? Kwenda ukuta hiyo mizigo, wakamwambia nani amefanya hivi? Ni sisi. Kwa nini umefanya hivyo? Tunaanza kulipana. Wewe ulipokuwa mtoto unatufanyia hivi, tunalipana sasa. Wale wakachukia sana. Yule kijana akaanza kulia. Kale kamke kake akamwambia, unalia nini? Hebu tulia, kesho uchafu wote hautakuwepo. Kakaenda kutayarisha chakula, kakaweka na sumu. Hawa wanaonuka walipokula chakula kile wakafa. Kesho wakatoa mizoga ile kwenda kutupa kule. Kakamwambia, I told you man, there will be no more stinking here. Garbage, throw it. Kwa hiyo kweli wakasukuma kwenda kutupa makaburini kule. Madhara ya kumwacha Mungu, ukaacha kuwapa watoto wako Mungu, Ukafikiri kwamba unaweza kuwapa kitu kingine kizuri kuliko kuwapa Mungu, utatukanwa Kiingereza siku moja, na kuhakikishia. Na hata hiyo amani tunayosali kuiomba, kama hatuwapi watoto wetu Mungu, haitapatikana. Tutachinjwa kikatili, kwa sababu anayetuchinja hatukumpa Mungu. Anayesema usiue, anayesema waheshimu wazazi wako, tulinyamaza tukasomesha Kiingereza. Sasa wale wenye Kiingereza wale hawamjui Mungu, wataogopaje kukuua wewe? Lakini inasemekana kwamba hawa walioua wazazi wao kwa sababu wananuka, watoto wao walikuja na wenyewe kuwaua walipozeeka, wakasema wananuka. Na hii hadithi sio uongo, maana roho hiyo mpaka sasa hivi Ulaya na Marekani, watoto wakiwaona wazazi wao wanazeeka, wanasema hatuwezi kukaa nao, wananuka. Sheria ikapitishwa kwamba wewe mtoto unaweza kusaini tu, ukiona mzee wako ananuka nuka hivi, achomwe sindano daktari mpaka kafa. Hiyo wanavyofanya sasa hivi Ulaya na Marekani. Watoto wamepewa kibali na serikali kuamuru kusaini, daktari akuchome sindano kafe kwenye usingizi kwa sababu nanuka. Malezi sio English medium. Mwangalie mtoto Yesu alikuwa anashinda hekaluni mpaka anasema, jamani, hamkujua kwamba imenipasa kuwamo katika nyumba? Yaani mtoto anapenda kuwa nyumbani mwa Mungu hivi, hata kule nyumbani pengine anasahau. Matokeo yake pale msalabani Yesu hamuoni Bikira Maria nanuka, anasema Yohana, mchukue mama, mwangalie mama katika uzee wake. Mama, mpokee huyu kama mtoto wako, kama mimi. Kiroho sipo, lakini yupo, hata kimwili yupo. Nipo kiroho, lakini kimwili sipo, lakini Yohana yupo. Yaani kama mnafikiri kwamba kuheshimu wazazi kunaweza kupatikana bila kumheshimu Mungu, mmepotea sana. Nimewaambia siku moja hapa Cathedral hapa kwamba hiyo dharau tunayofanyia wazazi inaenda hata kwa Bikira Maria, kwamba mtu amekuta nguo imejaa Bikira Maria kila mahali, yeye anashona gauni imejaa huko Bikira Maria kila mahali, anakalia sasa Bikira Maria. Hivi wewe una akili sawa sawa? Unafikiri kwamba hii sanamu na hiyo picha tofauti yake ni nini? Zote ni images. Hiyo ya kwenye nguo ni 3 dimension, hii ni 4 dimension, lakini ni kinyago kile kile. Lakini sisi katika mafundisho yetu hatuoni kinyago, tunaona picha ya yule aliyechongwa, tunaona picha ya yule aliyechongwa, tunafika kwa yule aliyechongwa. Tunaona picha iliyo kwenye nguo, hatuishi kwenye picha hiyo, tunaenda kwa yule anayeonekana sura yake na kumpa heshima. Alafu unakalia sasa, yaani tukupe hiyo sanamu kalia hapa sasa. Sanamu imepokelewa na maaskofu, imepokelewa na mapadri, imepokelewa na waumini wote. Wewe kwako si ni sanamu tu, si ni picha tu, ninaweza nikakalia tu. Hilo jambo ni baya, na tusipoangalia tunaweza kufikiri kwamba tunatangaza ibada kwa Bikira Maria, kumbe tunamdhalilisha. Chukua nguo yako ya Bikira Maria, kunja vizuri, weka begani, unaendeleza kueneza heshima kwa Bikira Maria, sio kukalia.
Low battery. Please charge.
Ya mama huwa mnakunja kanguo hivi, mnaweka hapa, Bikira Maria anapepea mabegani. Kama tulivyoibeba hii sanamu, ndio nabeba hivyo kuonyesha imani yako. Kosa heshima kwa matakatifu ya Mungu na kujidai mnaeneza heshima kwa Bikira Maria, kumbe mnadharau na kukufuru. Isitokee kwa yote ambaye anajua kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Hapa hatuko mbele ya kinyago, katika imani tuko mbele ya mama Bikira Maria, ndio maana tumpokea kwa heshima. Imekuwa kichokoo kuchokoza macho yetu ili roho zetu zijinuke.
Kwenda mpaka kukutana na Mama Bikira Maria, akashuka hapa, tukampokea kwa heshima. Nije nikuone unatukalia Bikira Maria, takuombea upate madhara yoyote, hata kama ni kupofuka upofuke, kusudi usione hizo picha za Bikira Maria unazotaka kuzikalia, sizione kabisa, mpaka upate heshima, ndipo Bwana.
Low battery. Please charge.
Tabaroko amenipa dakika 2, nadhani zimeisha. Haya, asante sana, nadhani nimeeleweka. Tulee watoto wetu vizuri na kesho watatulea vizuri, vinginevyo tutanuka. Asante sana.
Asante Baba Kulwa, mwalimu wetu, ametufundisha tulio wengi na ametulisha. Basi tuendelee kumwomba Mama Bikira Maria atujalie kama yeye na mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo na familia yake, hiyo familia takatifu, walivyokuwa waaminifu kwa Mungu, basi na sisi tuendelee kuwa waaminifu kwa Mungu mpaka mwisho.
Low battery. Please charge.
Tuwe na mapendo ya dhati, tuwe na mapendo ya dhati na tudumu katika imani yetu, tudumu katika imani. Basi tunapoendelea kutafakari tu, niwape dakika mbili, dakika mbili kama dakika 2, kila mmoja wetu anayo maombi yake binafsi. Tumkabidhi Mama Bikira Maria dakika 2, maombi binafsi.